Oya, ila wanangu, mimi nawaambia ukweli. Yaani kuna vitu vingine ni vya aibu. Mwanaume unapigwaje na mwanamke?
Haiwezekani.
Devi, unapigwaje na mwanamke?
Ah, dharau, dharau, unapigwaje dharau hizo?
Kabisa mwanaume na ndevu zako kabisa babu. Unapigwa na mwanamke.
Wewe utakuwa ni mdada.
Kuna mambo mengine ni fezea.
Utakuwa uko sawa. Ni kweli.
Tena haitoshi, unapigwa, unazimia.
Da.
Yaani mwanamke anakupiga mwanaume unazimia.
Lazimiaje mwana?
Sasa wanaume wako uko wapi?
Sasa bora ufe tu sasa.
Wanaume wako uko wapi?
Bora ulivyozimia ufe mazima.
Sasa kati ya kufa na kuitwa Hadija bora kipi? Si bora uitwe Hadija tu, mwanaume unapigwa na mwanamke.
Ah, bora ufe.
Eh?
Bora ufe.
Bora ufe. Hamna, bora uitwe Hadija. Kuna haja gani ya kuwa mwanaume? Si bora tu uitwe Ana.
Sana.
Uitwe Ashura.
Bora ufe, bora ufe.
Kufa na kuitwa Ana bora nini?
Bora ufe.
Bora ufe tu.
Fezea hizi niko, hizi fezea.
Ni kweli.
Yaani mwanaume unapigwaje na mwanamke?
Dharau. Kwani wapo Tanzania hii?
Wanapigwa nakwambia na wanazimia kabisa. Yaani mwanaume unagongwa unajua.
Tumjue.
Eh? Sijui mtaani, kusojea mambo ya mtaani.
Tumjue.
Ah, mtaani mambo kibao.
Atakuwa hudhurii vikao.
Ndugu yangu, mbona uchangie hoja vipi?
Oya, mnaongea mada gani?
Ishaikukuta nini?
Huyu muone hata ajue hata mada tunaongea. Tunasemaje?
Au kashapigwa
Ni mambo ya aibu, ni mambo ya aibu mwanamke kumpiga mwanaume. Yaani mwanaume unapigwaje na mwanamke?
Yaani kwetu
Kwanza hawapo, mimi siamini kama bado wapo.
Unapigwaje na mwanamke?
au
Hawapo.
Eh?
ashakukuta au tumuulize
Hawapo kina nani?
Hawapo wanaopigwa.
huyo jamaa tumuulize.
Tumuulize.
Ashakupigwa au vipi?
Wewe mwanangu vipi? Oya, vipi sasa mbona tukuelewi mzee wetu?
Babu ongea vipi?
Vipi? Kulikoni?
Maana uko sawa mwana.
Hii mada mbona hujachangia? Tumeongelea mambo ya mpira hapo umeongea, tumeongelea mambo ya shule umeongea. Hii swala la mwanamke kumpiga mwanaume wewe unalichukuliaje mzee?
Nahisi umegusa engo yake. Nahisi umegusa engo yake jamaa, ndio maana yuko sawa sasa.
Mbona kama analia?
Unaona? Devi.
Wewe msela.
Devi, kwa makini hapo.
Huyu ashapigwa huyu.
Odi.
Karibu.
Ah, baba sina habari.
Salama kwema?
Kwema tu hapa napata nyanya chungu hizi kwa shilingi ngapi?
Yaani nahisi vyote vipo. Hizi hapa nauza 200 moja.
Ah, basi niwekee za 1000 hapa.
1000. Okay, hakuna shida.
Chukue na nyanya. Nyanya bei gani?
Chagua chagua. Hapo 200 moja.
Eh, na wewe una bei kubwa jamani.
Hapana, hapana. Sasa unaona ni nzuri kabisa kama wewe, kama ulivyo.
Basi nipunguzie nyanya nichukue za 1000 pia.
Okay, unachukua ngapi? 1000. Sasa hakuna shida na kupunguzia.
Unaniwekea ngapi?
Hapa nitakuongeza hata mbili au tano tu yani.
Haya, niwekee. Ndio maana nimepazoea hapa. Yaani kwenda kwingine kueme kazi. Niwekee na karoti.
Okay. Na karoti. Fungu ngapi hivi?
Eh. Za 500, si ndio fungu?
500. Fungu moja 500.
Ah, niwekee. Hoho pia niwekee.
Okay, nikuwekee ngapi?
Shilingi ngapi ngapi?
Hapa moja 200. Lakini zipo nyingine za 100 100 ndogo ndogo. Japo sio nzuri.
Niwekee tu za kutosha basi.
Okay, sawa. Na kingine chagua chagua vizuri hapo.
Vitunguu.
Kitunguu
Niwekee vitunguu. 100 100, si ndio?
ya 100 100 kimoja.
Niwekee vya jelo.
Haiwezekani wanangu, mimi nawaambia hilo jambo ni gumu, haliwezekani.
Oya.
Kwanza halijakaa sawa.
Nazungumzia mada gani?
Habari zenu?
Safi mambo.
Poa.
Karibu.
Salama. Baba Lulu. Baba Lulu. Na shida na wewe mara moja.
Shida gani?
Toka pembeni tuongee.
Ah, we, ongea tu hapa na kusikiliza.
Tenden. Tenden tenden.
Shida gani hiyo ya muhimu? Ongea na kusikiliza.
Tenden tenden.
Asa kwani asa sikiliza Baba Lulu, toka tuongee pembeni.
Ndipo.
Okay, hivi hapa nimemaliza, nimefunga vizuri.
Lakini na wewe baba Asna bwana.
Nini tena Mwajuma?
Ndio shilingi ngapi?
Hapo 4,000.
Ah, hela yote hiyo bwana na wewe lakini.
4,000 jumla. Okay, lakini usijali kwa sababu ninavyokuangalia hivi basi tu umependeza kinoma.
Ah, nashukuru bwana.
Ya, kwa hiyo hakuna shida Mwajuma. Mimi nimekubless tu hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ni mteja wangu siku zote.
Ah, basi sawa, kwa hiyo nisilipe ndo maana yake.
Hakuna haja ya kunipa hela yoyote ile.
Ah, ndo maana nakupenda bwana.
Basi poa Mwajuma.
Ah, asante.
Okay.
Ah, nashukuru.
Karibu tena.
Nilikuwa hapo baba Asna.
Sawa Mwajuma.
Aya. Baba Lulu.
Sila.
Asa ama acha kuchezea simu basi. Nisikilize, toka tukaongee pembeni.
Ongea tu hapa na kusikiliza.
Haya mambo ya kifamilia sasa nitaanzaje kuongea hapa?
We ongea na kusikiliza hapa.
Ah.
Tena fanya haraka na mambo ya kuongea na washikaji zangu hapo, unanichelewesha.
Basi sawa, mimi nakubali kwa sababu ndo nimekukosea. Basi nisamee mume wangu.
Nikusamehe kwa lipi? Kwa kosa lipi?
Bado bwana, basi usifanye mambo yakawa magumu. Mimi si nimetoka nakuja kuomba msamaha. Ile pale zilikuwa ni hasira. Wewe mwenyewe unajua matendo yako ambayo unakuwa unayafanya. So unitegemea mimi hapo ningefanyaje sasa?
Wewe mwanamke wewe, hasira gani hiyo hadi unanipiga hivyo mimi? Hasira gani hiyo? Yaani unanikoromea, mwanaume unamkoromea. Yaani hadi unafikia hatua ya kumpiga mwanaume. Na sasa hivi tena unatanguliza tumbo. Naomba msamaha unisamehe. Nikusamehe nini?
Tumbo kuna mimba yako ndio sasa unataka nani akaile hii mimba?
Sina huo msamaha, sikusamehe.
Sikia, sikiliza baba Lulu, sikia nikwambie mume wangu. Sikia, sikia sasa nikwambie.
Hata usinishike, usinishike.
Baba Lulu sikia, sikia sasa nikwambie mume wangu, sikia, sikia nikwambie
Usinishike, usinishike.
Ah, Baba
baba Lulu.
Usinishike.
Niko chini ya miguu yako baba Lulu, sikiliza mume wangu baba Lulu,
Lulu, Baba Lulu bana. Baba Lulu, Baba Lulu, Baba Lulu, Baba Lulu.
Oya washikaji,
sikia, baba Lulu
Baba Lulu, Baba Lulu.
oya hebu tulia
sikiliza, baba Lulu.
Ah, Baba Lulu, Baba Lulu kaa kwanza chini, kaa kwanza chini.
niwaambie. Oya, hebu tulia niwaambie
Baba Lulu, hebu
Kaa kwanza chini
mwanangu.
nisikilize.
mzee, kaa kwanza chini.
Unategemea mimi nitaishi na nani?
Subiri Mama Lulu, Mama Lulu subiri.
Mimi nitaishi na nani? Nishakuzoea mume
Subiri Mama Lulu,
Oya, hebu
wangu.
subiri.
tulia niwaambie wanangu. Hivi wewe ulishaona wapi mwanamke anakupiga mwanangu?
Baba Lulu. Ah, sasa subiri. Mwanamke mpaka amepiga magoti kweli, kuwa na utu basi.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Wewe kupiga magoti sio shida, shida ni pale ulishaona wapi
Msikilize, msikilize Baba Lulu,
Msikilize, msikilize kwa
mwanamke
msikilize.
mpole, kwa mpole, acha
anakupiga?
Msikilize Baba
hasira.
Baba Lulu, sisi si rafiki zako, tusikilize basi. Hebu mheshimu huyu mwanamke.
Nakusikiliza.
Amepiga hadi magoti, anaonyesha kweli amedhamiria.
Kwa hiyo unatakaje wewe?
Msamehe, amepiga hadi magoti.
Shemeji, hapana, sikiliza.
Nimsamehe wapi kama wewe ulishindwa kumsamehe mke wako na ukamfukuza akaenda nyumbani hadi leo hajarudi?
Sikia, sikia. Balulu sikia, Balulu sikiliza.
Sasa mimi nani nimsamehe huyu?
Balulu sikiliza.
Simsamehe huyu.
Unajueje labda niko kwenye mpango wa kumsamehe na wewe msamehe.
Oya, simsamehe. Oya
Sikiliza.
Balulu sikiliza.
wanangu wewe.
Baba Lulu mwenyewe bado mdogo, mimi siwezi kumlea.
Oya. Amna, simsamehe,
Kwa mpole, kwa mpole, kwa
Mimi siwezi kumlea.
simsamehe.
Sasa mimi nitaleaje mtoto Baba Lulu?
Baba Lulu, Baba Lulu. Biblia imeandika samehe saba.
Mimi nitaleaje mtoto mwenyewe?
Pambana tu hivyo hivyo, pambana hivyo hivyo.
Siwezi kupambana
Sina
Baba Lulu,
Baba Lulu, mimi
msamaha na wewe.
Baba Lulu.
siwezi. Ndio maana nimekutafuta mpaka nimefika hapa.
Biblia imeandika samehe saba mara ngapi?
Sawa, samehe 7 mara 70. Sasa basi
Mara ngapi? Ah, kaa kwanza chini. Baba Lulu kaa chini.
Sikia, Baba Lulu
Kaa chini, kaa chini.
hiyo
sikia, Baba Lulu
Sisi tunakuheshimu, kaa
imeisha.
sikia, Baba Lulu mkaa.
chini. Unatunyonya damu kwanza ukisimama. Baba Lulu, tunakuomba sisi kama marafiki zako.
Nakusikiliza.
Huyu mwanamke kwanza ameonyesha utu wa ajabu kabisa. Uongo niko?
Ni kweli yani.
Utu wa ajabu, amepiga hadi magoti mbele ya sisi marafiki zako.
Ametumia ujasiri wa hali ya juu sana yani kumheshimu na kumpigia magoti yani.
Hebu lifikirie hilo, thamini alichokifanya mbele ya watu, mbele ya alaiki, mbele ya umati huu.
Msikilize Baba Lulu. Msikilize.
Mbele ya jamii hii na fadhila hii.
Sawa mwanangu, unasikia?
Unashindwa kweli kumsamehe?
Sawa sawa, nimsamehe.
Tunamheshimu sana, msikilize.
Shemeji anavyoongea,
Msamehe.
Ila hiyo sio haki.
shemeji muulize yeye amefanya nini, muulize yeye amefanya nini shemeji.
Wewe ushaona wapi mwanamke yani unampiga mume wako hata kama amekukosea
Yali wahenga
Muulize.
kivipi?
shemeji.
Kuna ile unanyenyekea kwamba mume wangu yaishe.
Sawa.
Hapana shemeji. Shemeji, hapa nilipo tuna mtoto mdogo na mimi ni mjamzito.
Sasa ushaona wapi unampiga?
Bado anaendelea kutembea na wanawake wengine, mimi nifanye nyumbani aache hela.
Unaona, unaona, unaona,
Mimi nifanye nini sasa? Mimi nifanye nini?
Hayo yote ameyasababisha yeye.
unaona. Alafu subirini, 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 subirini.
Hayo yote ameyasababisha yeye.
Sisi hatupo hapa kujadili sijui eti chanzo kilikuwa ni nini. Wahenga wanasema hivi, yaliyopita si ndwele. Uongo wanangu?
Ni kweli.
Yaliyopita si ndwele, tugange ya wapi? Yajayo.
Jifunze kupoteza kusamehe.
Baba Lulu, sisi tunakuomba kama marafiki zako, hebu mstiri mwanamke huyu. Mstiri bwana, sio vizuri, mstiri. Mstiri bwana, msamehe bwana.
Haya, nakusikiliza.
Msamehe.
Bado mimi ndo kama hivyo, nisamee mume wangu, turudi nyumbani. Mimi siwezi kukaa peke yangu pale, siwezi. Yaani yale maisha ni magumu, bora tu hata wewe ukiwepo. Aya, mimi pale Lulu akikuwa, mimi nitamwambia baba yake yuko wapi. Mtoto nikimzaa mimi nitamwambia baba yake yuko wapi. Hebu baba Lulu, haya mambo tuyaache, tuyaache tu mambo yote mume wangu, tuanze upya. Tuanze tu upya.
Sawa, naweza nikakusamehe leo. Je, ikitokea tena hiyo ukanipiga tena, tena ukanipiga zaidi ya hiyo?
Siwezi kukupiga mimi mume wangu bwana, zile zilikuwepo tu ni hasira za muda mfupi, siwezi.
Msamehe bwana.
Amna, kama ulionyesha hasira siku hiyo, je, ikitokea tena nimekukosea ukanibamiza tena zaidi?
Mume wangu, natumaini na wewe naye hautarudia kwenda kuchepuka mume wangu. Kwa kila kitu kitakuwa sawa. Mimi siwezi kurudia.
Kumbuka sisi ni binadamu na sio wakamilifu siku zote.
Basi nitacontrol hasira zangu mume wangu, nitazicontrol.
Ikatokea tena,
Nitazicontrol hasira zangu.
wewe unaniahidi haitatokea tena
Haitatokea tena. Na wala sitakufokea tena.
kweli?
Nitakuwa mpole mimi mtiifu kweli.
Haya, sawa.
Msamehe basi, msamehe, msamehe jamani, msamehe jamani, msamehe jamani, msamehe jamani. Msamehe.
Niambie nini shida?
Acha tu rafiki yangu. Yaani hapa ninapokuambia nimekwambia nimepata changamoto, changamoto yenyewe ni kubwa.
Changamoto gani?
Nimefukuzwa kazi.
Doris, nini shida mpaka unafukuzwa kazi?
Yaani niseme sijui niseme nimefanya uzembe, sijui yani ni kutokujua tu.
Umeona?
Eh.
Kuna hela mimi pale kazini nilichukua.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Nimechukua hela ili nikafanyaje, nikawekeza kule kwenye vikundi vyetu.
Mm.
Sasa nimeenda kuwekeza, yani nimepeleka tu ile hela kule. Yani hata wiki haijaisha tuseme, sawa?
Eh, eh.
Bosi akagundua kwamba kuna hela imepungua nini. Mimi nilikuwa najua kwamba kuna hela fulani nitaipata, nitafanyaje, nitarejesha.
Tarejesha. Eh.
Lakini mambo yamekuwa tofauti. Amegundua ndio hivyo, nimeambiwa yani sina kazi.
Na sasa ulipopeleka kule mahali na utaratibu wa kuipata ikoje?
Okay, sawa.
Mapenzi kuvumiliana, mapenzi kusameheana.
Haya baby, sawa,
Kwa
So unaona vitu hivyo?
nishakusamehe.
baby tuende nyumbani.
Kweli sasa wamerudisha.
Unataka twende nyumbani sasa hivi?
Yaani hapo unaiona Ulaya hii hapa.
Wewe siku ngapi hujakaa nyumbani?
Mapenzi yakishaiva yani. Kama mnaelea hivi. Kama mnaelea hivi.
Haya basi, ngoja nichukue simu yangu twende.
Ona vitu hivyo. Ona vitu hivyo yani.
Chukua twende.
Ona vitu.
Oe washikaji.
Ah, shemeji, asante.
Oi, bana
Ngoja basi mimi niende.
Ah, poa bye.
usijali.
Ah, si ngoja tuende nyumbani kwanza, mtoto wake
Oe.
Haya pamoja
anamuulizia.
Ngoja mimi niende nyumbani na wife.
Haya, sawa bwana. Umefanya vizuri mwanangu. Umefanya vizuri.
Na wewe sasa ufanye la maana mke wako arudi.
Yangu hayakuhusu.
Ah, usijali tutamaliza hapa
Yangu hayakuhusu.
Aya, kweli.
mwanangu.
Shika kiuno. Ya kwangu yameisha.
Yangu hayakuhusu, muone mashavu yale.
Ah, Davison squeeze kidogo hivi.
Wa wanangu tunaongea muda wote hii. Tunajadili hapa kuhusu kipigo. Kumbe muuni amekausha hapa wazee.
Ndio maana nikasema
Mimi ndo maana nikashangaa wanangu. Mbona achangii hoja?
Bado kumbe bado wapo Tanzania watu wanaopigwa hivi.
Ndio gusa yeye mwenyewe.
Bado wapo ese.
Sasa mwanangu ukiangalia ile mali hata ingekupiga.
Halo? Yule akupiga.
Hata ingekupiga unasema tu baridi mwanangu, wewe nipige tu.
Ayuba ile hata mimi angenipiga.
Mimi yule najifanya kama nimekufa hivi afu nainuka tena bado.
Yaani blaza, ile pisi.
Unajua
Yani
Jamaa amebahatisha, ameotea.
akikupiga kama ule baridi.
Cheki bwana.
Ndio maana kashindwa kuchomoa. Tulijua.
ushawahi kusikia nyama kwenye sufuria? Yaani nyama kwenye sufuria mwemwele yani.
Naishia kwa babake tu wala.
Wewe hatari. Sawa, sawa. Ni fedheha kupigwa na mwanamke, lakini je, mwanamke gani? Aliyekupiga ni mwanamke gani? Mwanamke mwingine aliyekupiga ni kama ndio alikuwa anakupembeleza hivi.
Yule akikupiga sawa, haina shida.
Eh.
Akinipiga na mimi yule haina shida.
Wewe si umeona mwenyewe amemsamea hapo.
Kwa nini hamna shida?
Si umeona amemsamea?
Kuchomoa.
Pale nilikuwa namuona kama anajifanya kama anamwambia endelea kunibembeleza.
Akikusamea ule.
Umesikia? Umesikia?
Niliona ndani hata yeye mwenyewe imedata sana, imedata sana.
Pale mda ule anamuomba samani hapa. Umesikia Niko? Niko. Niko. Mda ule anamuomba samani hapa. Nilikuwa naona kama jamaa kama anamwambia endelea kunibembeleza. Endelea kunibembeleza. Endelea kunibembeleza.
So kwa hiyo utaratibu wa kupata pesa hiyo ukoje?
Bora hata ungekuwa kuna utaratibu wa kuipata.
Kwa nini unasema hivyo?
Si mwenyekiti amekimbia na hela zote.
Du? Wewe mwenyekiti wenu kwa mlikuwa mnafahamiana vipi mpaka anakimbia na pesa zote?
Tunafahamiana vizuri tu, sema tatizo ni kwamba hatujui alipoelekea. Hakuna mwanakikundi hata huyu anayejua alipoelekea.
Ah, aisee, pole sana kama kwa changamoto hiyo.
Asante.
Pole sana. Ah. Ni pale pale mtaani kwenu au mlikuwa sehemu nyingine?
Si bora ingekuwa mtaani kwetu, sio mtaani kwetu.
Kwa hiyo utafanya utaratibu vipi kuipata hela?
Si bora hata ingekuwa kuna uwezekano wa kuipata. Yaani huwezi amini, mwenyekiti amekimbia na hela yote.
Du?
Hakuna hata anayejua wapi ameelekea.
Aisee.
Yaani hakuna mwanakikundi hata huyu ambaye anayejua ameenda wapi na hiyo hela.
Kwa hata nyumbani kwake kahama akafanyaje?
Yaani hayupo, hatujui alipoelekea Tambi.
Pole sana Doris. Kwa kweli swala lako hilo limeniumiza sana. Pole sana Doris.
Asante.
Pole sana.
Yaani hapa nilitarajia hata kakaangu atanisaidia akijua. Yaani amejua ndo kwanza imekuwa ndo kunifokea.
Ah, si unajua wanaume tunakuwa tuna sometimes tukiona tuna kila kitu tunachukua uzembe sana, kila kitu tunachukua uzembe. Kwa hiyo labda unaweza kajisikia hivyo akaanza kufokea kwa sababu tu anachukulia kila kitu cha uzembe. Kwa hiyo muone usichukulie kitu cha muhimu sana.
Sijui hata nitafanyaje. Si unajua mimi ni mtu wa mkosi tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nikisema hivyo unaelewa Tambi. Angalia sasa hivi kazi sina. Ukaribu wako pia naukosa. Nitakuwa mwenyeji wa nani unadhani mimi?
Nipo karibu na wewe siku zote. Sijawahi kukaa mbali na wewe hata siku moja. Ukinipigia simu mara moja tunakuja kukuona. Kwa nini unasema hivyo?
Shida sio kukupigia simu Tambi. Nikisema hivi najua unaelewa nini namaanisha.
Doris, nakuelewa. Na ndio maana nikaja mara moja kuja kukuona.
Umekuja sawa mara moja, lakini ombi langu kila siku ni pale pale tu.
Doris, are you sure kwamba unahitaji kuwa na mimi?
Of course, Tambi.
Are you sure?
Yeah.
Unaweza kaenda matatizo yangu?
Absolutely.
Unaweza.
Yeah.
Unajua na shida zangu zinazokuwa napitia, uko tayari kupambana nazo.
Kila kitu Tambi.
Kweli.
Nimewahi kukwambia na leo narudia tena kukwambia, kwako wewe nipo tayari kwa kila kitu. Nikisema kila kitu namaanisha Tambi. Nakupenda kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu.
Basi Doris, sikia leo nakupa majibu mazuri. Kuanzia leo jua kama nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Ila sipendagi mwanamke ambaye anasumbua moyo wangu. Umeelewa Doris? Naelewa lakini
Ondoa shaka kabisa kuhusu hilo Mr. Tambi. Naahidi nitakupenda leo, kesho.
Jamani.
Wanyawake zao nyumbani wanafaidi sana kwa kweli.
Watu hapa wanafanya yao.
Ah, ndugu yangu alikasusu damu ndugu yangu.
Hii hapa nimekubali.
Ndugu yangu. Mama wala yule mke wangu leo atakubali. Mimi nakwambia.
Hello.
Hapa kijiweni. Ah, sisi hapa.
Nakuja hapo haraka.
Wewe dogo.
Unasema
Dogo sasa wewe kamzozo.
Ah, wewe tunaomba moja tuongezee hapo.
Sema na wewe tamu hii.
Hivi vitu vyetu hivi, hii ndio yenyewe hii. Niongezee hapo hivi mzee.
Yaani sielewi.
Nimeita huku.
Mwanangu kamjazoea huku mwanangu Angalia isishe mwanangu.
Vyetu hivi.
Muongezee na huyo basi.
Mimi si niongezee.
Kuna vitu
nipo nalipa mimi.
Unaogopa nini?
Bosi hana baya. Tajiri hana baya.
Bwana vitamu.
Nalipa mimi mwenyewe hapo.
Tuko na tajiri hapa.
Tajiri hana baya huyo.
Kwa moyo wangu uwe na mimi siku zote. Sawa. Nakupenda sana.
Siamini.
Kwa nini?
Kwa sasa hivi Mr. Tambi ni wa Doris.
Yes. Yeah.
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Giza kama imeisha, si mimi nipo hapa nalipa.
Bosi hana baya. Tajiri mkubwa tena.
Hamna, mimi nimetosha.
Imetosha. Asema kwa vile una mke na una mke na
labda nini hapo tu wenye wake.
Jamaa anaogopa nini?
Anaogopa, si unajua wale wasiokuwa na
wake. Mletee basi huyo hapa.
Oya mwanangu imetosha.
Mletee nalipa.
Tajiri tuko naye hapa mwanangu, tajiri hana baya.
Yenyewe wengine ila mimi imetosha. Naona bosi mambo yanazidi kuwa mazuri.
Mambo gani tena? Kwa kulipia tu hapa na nili hapo ushaanza mambo yako.
Sio kulipia tu hapa. Mambo yameanza kuwa mazuri.
Tajiri na wewe
biashara inaenda dukani kule.
Wewe hebu mletee huyu hapa mwanangu.
Biashara inaenda.
Tajiri kasema hapa.
Kawaida tu mambo ya kawaida.
Asante. Nitakupenda uchanganyikiwe.
Kweli? Wow.
Najisi sasa najisi kama nina kazi vile. Wewe ndio kazi yangu.
Mfano unasikia boss? Kwa mfano juzi kati ile.
Muongeze.
Yaani nilipita pale dukani kwako nikaona wateja wamejaa. Hivi umefanya fanyaje wewe wateja hadi wameanza kujaa hivyo?
Sasa imefanyaje fanyaje? Si biashara ile lazima wateja waje.
Sawa biashara ila lazima kuna namna fulani.
Namna gani sasa?
Yaani ni hivyo tu. Wateja
Hakuna namna kokote. Ukarimu wangu tu ndio unawafanya wateja wanajaa. Au unasemaje?
Hivi si unakumbuka kwanza?
Sio ukarimu.
Si unakumbuka kwanza siku zile ulipojaza pale ofisini kwanza yenyewe nimefika tu yenyewe. Nilidata kinoma. Hivi brother unatumia nini?
Sema jamaa ana story sana huyo. Inabidi pale uko.
Ni ule ukarimu tu wa wateja.
Wakarimu vizuri wateja. Wateja unakuwa unafanyia unatengeneza mazingira mazuri nini?
Mbona ukisema ukarimu mbona hata mimi nawaonyesha wateja wangu.
Tofautiana.
Sasa wateja mimi sipati.
Waswahili wanasema nanili usilalie nanili bahati ya mwenzako mlango wazi. Kwa hiyo bahati yako ni tofauti na bahati yangu mimi.
Kabisa. Ila mimi naona mwanangu kuna namna fulani hivi.
Namna gani?
Tumia.
Sema unajua nini mwanangu?
Ushaanza mambo yako.
Wewe kuna kitu kinakusumbua.
Hamna, sio kitu.
Wewe una demu wewe. Amini brother.
Nimeteseka sana kukusubiri. La. Naamini
Nilikuwa nakupa muda kwanza nione kwamba je, ni kweli uko serious au vipi? Nimegundua kwamba uko serious.
Nashukuru kwa kugundua hilo. Na Zidi kugundua kwamba nipo serious zaidi ya hapo, sawa?
Kweli.
Yeah.
Nakupenda sana Doris.
Penda pia.
Nimefurahi kuwa na wewe.
Furahi zaidi. Tambi wangu.
Nakupenda. Doris wangu.
Ndio maana bahati hazikujii. Unajua wenzetu wanawake nini wakitoka manyumbani kwao maisha starehe kabisa au vipi? Ana kweli. Unajua bahati nuksi anaacha nyumbani au vipi? Unaona
Kwa hiyo nachotakiwa na mimi nitafute demu ili biashara iende.
Tafuta mke.
Mke.
Demu ni demu atakuharibia biashara yako. Hujui kwa wanawake sasa hivi walivyo na wewe.
Ah, hakika Umeongea point hapo.
2000 tena naye.
Oh, wait, njoo nanilia hapa mimi nilipe na maka niingie ofisini
Naona bosi yani mwendo tu wa kulipia yani hamna.
Ah, sema tu bosi hapo una wewe hapo Ana baya huyu mwana.
Bosi ana baya. Ana baya.
I see.
Shamali. Kwa hiyo fresh, ngoja mimi kwa niingie na ni maka hapa naona taxi zinaingia nyingi sana.
Ah, I see, kweli tajiri.
Ila bosi na mimi natakiwa unifundishe hiyo mbinu nayo.
Mbinu gani wewe? Fanya kazi wewe mwanaume, mbinu gani?
Fanya kazi kaka, fanya kazi kaka. Watu wanapambana usiku mchana kaka.
Sio
Wanakuja
Mwambieni nimshauri apige kazi. Watu wanapiga kazi wewe.
Piga kazi kaka.
Haitakiwi ununue wateja,
Haitakiwi ununue wateja ama bado matajiri.
Poa.
Basi twende.